E bana, siku zote wanasemaga kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, yani hauwezi wewe ukawa nyoka afu ukazaa chatu au hauwezi wewe ukawa binadamu alafu ukazaa mnyama. Kwa ni vitu ambavyo mara nyingi sana huwa vinaenda sambamba, na mara nyingi sana wazazi huwa wanarithisha vipaji kwenda kwa watoto wao, kwa maana ya kwamba hata kama ikisiwe kile pasee kabisa kwa asilimia zote, lakini kuna vijitu ambavyo utavinyakua nyakua tu kutoka kwa wazazi na wewe utakuwa navyo. Tumeona kwa watoto wa mastaa wengi sana kuna vitu ambavyo wale watoto wanakuwa na virithi kutoka kwa wazazi wao, nao wanakuwa kuja na viashiria vya kiustaa, kama sio kuigiza basi kuimba. Tumeona hata kwa upande wa familia yake Diamond Platnumz, wale watoto wake wa South Africa, tumeona Tiffah namna ambavyo mziki uko damuni kiasi cha kwamba mpaka Diamond Platnumz kuna kipindi akawa anasema hapana, mimi mtoto wangu sitaki aje kuwa mwanamuziki kwa sababu anajua changamoto za kimuziki, ni bora awe msimamiaji, awe msimamizi wa kazi za muziki wa ofisi yake, lakini sio kuwa mwanamuziki. Lakini binti Tiffah tumemwona ni mtu ambaye anapenda sana kuimba, anapenda sana kucheza, lakini pia anapenda jiko kama vile ambavyo Zari anapenda kupika na analipenda jiko. Vipi kwa mtoto wa Nandy ambaye naye anakuja kwa kasi kweli kweli kwa kipindi hiki? Binti huyo ukimtazama na miaka yake miwili tu tangu kuzaliwa kwake, unaona vitu vingi sana ambavyo anavifanya ni tofauti na umri wake. Juzi kati hapa nilikusogezea story kukuonyesha namna ambavyo huyu mtoto anaweza hata kulitaja jina lake, of which ni kitu ambacho hata watu wengine ambao wameenda wamesoma, kuna mwingine mtoto na miaka 5 na miaka 6 kulitamka jina lake vizuri hawezi. Kuitazama picha na kuidentify hii ni butterfly, hii ni dog, hii ni cat, hii ni nini, ni vitu ambavyo haviwezi. Lakini Naya katika umri wake ule anakuambia kabisa kwamba huyu ni mbwa, tena anajua kabisa di mbwa anavyobweka, anakuambia kabisa huyu ni nyau. Akiona keki anakuambia hii ni happy birthday to you, hii ni keki ya nini, lakini akataja jina lake na anajua kusali. Inaweza ikawa unaweza ukasema kwamba ni malezi ndio yanachangia mtoto kuwa hivyo, kwa maana kwamba wazazi wamemweka sana kidini na ndio maana anaweza kusali, lakini pia anaweza kusoma vizuri. Ni misingi mizuri ambayo wazazi wamemtengenezea. Lakini vipi kwa habari ya kuimba katika umri wake huu mdogo? Juzi kati ilikuwa ni birthday party yake Nandy na alifanyiwa hiyo big surprise na mume wake, akampa zawadi ya gari na kadhalika. Kulikuwa na kipati pale kidogo kidogo nyumbani, unaelewa ndo kitu ambacho kilikuwa pale. Sasa baadaye tukamuona bibie Naya, binti Kenaya, mtoto pekee kabisa wa Nandy na Billnass, akiwa ameshika mic hapo kwa ajili ya kuimba. Hakuambiwa aimbe, ila tu yeye kaona mic moja kwa moja, anajua kabisa kwamba mama akikaa kwenye mic huwa anaimba, baba akikaa kwenye mic huwa anaimba. Kwa hiyo tu akaenda kwenye ile mic na yeye akawa anaimba imba vijimbo vyake ambavyo anaviimba. Sasa iko kitu kimeenda viral sana kupitia kwenye page yake ya Instagram, binti Naya ambayo inafahamika kwa jina la Naya_Bill. Watu wakauliza sasa itakuwaje naye kaanza kuonyesha mienendo mapema sana ya kuimba. Sasa inakuwaje jamani? Na stand ya mic kaomba kabisa ile asipate shida na kashushiwa kabisa ile mic, na unamuona kabisa ni mtu ambaye ana focus na kuimba, wala hana aibu, ni mtu ambaye anajiachia kufanya kile ambacho anakifanya. Kupitia kwenye comment watu wengi sana wameweza kufunguka, lakini pia na kupenda kile kitu ambacho naye amekifanya. Kabla sijapitia kwenye upande wa comment, kuna picha nyingine ambazo zimepostiwa. Yes, kuna picha nyingine ambazo zimepostiwa kama hii hapa, hii imeandikwa ready for school, imepostiwa siku moja iliyopita, naye inamuonyesha akiwa na uniform, akiwa kabiti fulani hivi ambako unaona kabisa kanakuwa haraka, kanakuwa kwa kasi. Wengine wakiendelea kumwombea kheri, wengine wakiendelea kuambia wazazi kwamba mumlee katika ile misingi mizuri, bana, mumlee vizuri mtoto wenu na vitu vingine kama hivyo. Sasa nikianza na comment kwenye hii post ambayo binti naye alikuwa akiimba, kuna comment kama 199. Unaona, huyu alicomment akasema unataka kurithi mapema, yanamwambia naye kwamba unataka kurithi mapema huo uimbaji. Lakini mwingine alicomment akasema mge mtagi, yani mgetagi hao anyway. Mwingine alicomment akasema msanii chipukizi, lakini mwingine alicomment akasema mbona ghafla hivyo Naya? Yaani kwamba na comment anasema kwamba mbona ni ghafla sana, ni mapema sana.
Mwingine amecomment akasema wow, like mother like daughter. Mwingine amecomment akasema utani kando. Mwingine anasema kwamba hapo bado maneno tu, sauti anayo. Yaani kwamba naye hapo ni bado maneno tu, lakini flow ama sauti inasikika. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba hapa sasa inabidi waandae na tuzo za watoto kabisa. Huyu alicomment akasema so cute. Lakini mwingine alicomment akasema wendeni wapo bize kusaidia kuokoa, alafu nyinyi huku mko bize na wasanii chipukizi. Lakini kuna mwingine aliweza kucomment hapa akaandika imekuwa mapema sana. Huku mwingine akicomment akasema kwamba huyu atakuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kabisa, anaonekana. Lakini mwingine alicomment akasema natamani yeye awe mwimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mungu, iwe hivyo. Kwa hiyo wengine wametabiri iwe hivyo. Lakini kupitia kwenye hii post yake nyingine ambayo watu wengi pia wamekapenda Kanaya namna ambavyo kamevaa na ndo hivyo kanaenda shule, kuna comment kama 222 uone namna ambavyo watu wanamfuatilia pia huyu mtoto sana sana. Huyu alicomment akasema kwamba kazuri aka katoto jamani. Mwingine amecomment akasema Mungu azidi kumfanya kuwa kichwa siku zote na sio mkia. Lakini mwingine alicomment akasema hivi maisha yanaenda kasi, naye ameanza na shule jamani, tunazeeka polepole, hongera toto, ukawe kichwa na sio mkia. Lakini mwingine amecomment akasema dada Naya online anti tunakupenda bana. Mwingine alicomment akasema du, huyu mtoto yani kama mama yake kipindi mdogo, hata yeye alikuwa hivi hivi. Nandy kipindi hicho nikipita kwao, Nandy ananikimbilia ananiita anko anko, jamani hivi ni kweli? Mwingine alicomment akasema kazuri afu kanaonekana kapole sana, yani katoto ka Nandy ukikatazama unaona kabisa kana sura kaupole na kasura kaupole. Mwingine alicomment akasema it's time for another baby, yani anamwambia Nandy kwamba mtoto kashakuwa huyu, hebu tutafutie mdogo wake. Lakini mwingine anasema Kenaya ni katoto kazuri. Mwingine alicomment hapa akasema hongera sana binti, umekuwa. Huku mwingine alicomment akasema mtoto akishua hapa kafanana na mtoto wa Cardi B. Lakini mwingine alicomment akasema alafu Naya anakuwa jamani. Huyu anasema nyie mmezidi ka, huyu anasema kafanana baba yake. Kwa hiyo wengi sana wanasema kadamshi, mwingine anaita anasema kwamba ni karembo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mtoto wa Nandy anakuwa kwa kasi na anakuja kwa kasi kweli kweli ukitofautisha na watoto wengine wa mastaa. Ni sawa kupitia kwenye page yake haina wafuasi wengi kwa namna hiyo. Kupitia kwenye page yake ya Instagram sasa hivi kuna kama followers 583,000. Lakini ukijaribu kutazama kwenye page ya Tiffah unaweza kukuta pale mamilioni ya watu wamekaa, ana followers wengi, lakini ni kwamba ni miongoni mwa watoto ana followers milioni 4.4 Tiffah, lakini miongoni mwa watoto ambao sasa hivi wanakuwa kwa kasi na wanafuatiliwa zaidi ni huyu mtoto wa Nandy. Ukimtazama huyu mtoto unamtabiria nini? Unamwona naye pia atakuja kuwa mwimbaji ama kipi ambacho kinakufurahisha zaidi kwenye makuzi ya huyu binti, na una jambo gani la kuambia wazazi wake? Basi drop comment yako hapo. Lakini namna ambavyo mtoto huyu anakuwa na hivyo ambavyo hapo Kenaya kako na maiki. Wengine wanasema ni sawa kuimba lakini aimbe nyimbo za dini. Wengine wanasema jamani jamani. Anyway, we pia unapenda mwanao aweze kurithi ama kuchukua kidogo kile ambacho wewe unakifanya, ama kazi yako, talenti yako hautaki hata mtoto awe nayo kutokana na changamoto ambazo unazipitia kwenye hiyo kazi yako ama kwenye hiko kipawa chako. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.